Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Leo hii tukiwa tunazungumzia umuhimu wa viti vya magurudumu kwa watu wenye ulemavu. Kwa hivi sasa kama kawaida yetu ndani ya Jukwaa la Afya tuna wasiliana na wanahabari wetu ambao wako nyanjani, na hivi sasa moja kwa moja tunakwenda hadi Samburu kupata kusikiza kutoka kwa Boniface Barasa ni kipi ambacho ametuandalia ambacho kinaambatana na mada yetu ya leo. Karibu sana Boniface.
Samadi, tunakuja moja kwa moja toka gatuzi la Samburu na tunaye mwenyekiti wa walemavu ama watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Samburu kuliweka swala hili sawa la umuhimu wa viti vya magurudumu na yeye na wanachama wake wanakumbana na changamoto zipi katika kupata viti hivi. Mwanzo tuseme naye, jitambulishe na utuambie, je, mna changamoto ya kupata viti vya magurudumu? Tuanzie hapo.
Kwa majina naitwa Lasi Letiwa, mimi ni wa Board of Persons with Disability Samburu County, na kuna board ambayo inasimamia watu wanaoishi na ulemavu, magroups ambayo inaishi na ulemavu. Tuna changamoto sana kwa upande wa kupata wheelchairs katika Samburu County. Hivi majuzi kwa support ya county government ya Samburu mwaka uliopita tuli distribute over 350 wheelchairs ambayo well wishers walitupatia na tukadistribute kwa Samburu North Sub County, Samburu East Sub County, na hata hivyo havikutosha.
Hivi unaposema kwamba mmesambaza viti hivi, viti hivi vina umuhimu gani kwenu ninyi, ikizingatiwa changamoto ambayo mnapitia?
Viti hivi vina umuhimu sana kwa sababu mtu mlemavu anapotaka kujisaidia au anapotaka kutoka nje na kwenda kwa wale pia ambao wanaenda shule, inawasaidia kufika kwa shule, na viti hivyo pia inasaidia walemavu kutoka pahali alipo ili pia ajisaidie. Kwa hivyo viti hivi ni ya muhimu sana kwa maisha ya mlemavu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kama mobility aid, bila viti hivyo watu wengi watapata changamoto mingi, kama vile hawezi kwenda kujisaidia, hawezi pia kutoka nje ya nyumba au kutoka kwa kitanda. Kwa hivyo viti hivi ni msaada sana kwa mtu anayeishi na ulemavu ambaye ana uwezo mwingine wa kutoka nje au kutoka katika ile kitanda. Kwa hivyo kwa Samburu County hivi sasa tunaangalia ya kwamba hesabu ya viti vinavyostahili ni karibu 560 ndio itatosha watu wote wanaoishi na ulemavu katika kaunti hii.
Unaposema kwamba mna upungufu wa zaidi ya viti 500, siku ya Jumamosi itakuwa ulimwengu unaadhimisha siku ya viti vya magurudumu. Wito wako kwa wadau wanaokusikiza?
Wito wangu kwa wadau wanaosikiza ni ya kwamba tunaomba mtu yeyote ambaye ako na uwezo wa kupeana wheelchair asaidie Samburu County ili mtu ule ambaye hajiwezi apate kupigana na changamoto zinazomzuia mtu mlemavu. Wengi saa hizi najua wanaishi katika nyumba kwa sababu ya kutokuwa na ile kiti. Na ukiangalia katika nchi zetu za Nairobi unaweza kukuta mtu anatoka na ile wheelchair kuingia nayo bafu. Kwa hiyo ningeomba ule ambaye ako na hiyo wheelchair ya kutumia katika starehe zake angetoa na ingemsaidia mtu ambaye ako na challenges sana hapa Samburu County.
Naam, asante sana Mwanamisi Amadi. Umesikia kutoka kwa mwenyekiti wa muungano wa watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Samburu akiweka wazi pengo alilonalo la zaidi ya viti 500 ili kukidhi mahitaji ya wanachama wake na kuona kuwa wanawezeshwa hata kuendeleza shughuli zao badala ya kusalia omba omba pale mitaani katika barabara za miji, kuona kwamba hali hiyo inaweza kubatilishwa. Niruhusu nitie kikomo.
Naam, asante sana Boniface kwa hayo. Na kabla hatujaendelea kwa hivi sasa, hebu tusikilize kutoka Narok, maanake naelezwa pia kule mwanahabari wetu Ruben Mutochi ametuandalia mengine ambayo yanaambatana na mada yetu ya leo.
Changamoto ambazo watu wanaishi na ulemavu ni nyingi, hasa katika mji wa Narok, ambapo hii leo nimekutana na Bwana Jackson Sauli, anaishi na ulemavu na ameweza kuelezea changamoto nyingi ambazo anazipitia ikizingatiwa hali yake na usaidizi ambao anatarajia kutoka kwa washikadau.
Natokanga bara wakati watu wanaamuka, hata mimi natoka kwa nyumba, sitaki kukaa kwa nyumba. Nimepata ulemavu yangu kwa ajali ya barabara. Sasa kulingana vile nimekuja nikakaa nikazoea maisha, tukapata wheelchair. Ingawa nimehangaika hangaika kiasi, nikakuja nikapata wheelchair, na wheelchair inatusaidia kwa wakati mahali iko shida, inanisaidia kukimbia.
Bora nipate mtu wa kunisukuma. Hata kwenda choo inanisaidia kupeleka mimi kwa choo, inanisaidia kutembea kwa kukaa na watu, inanisaidia kwenda popote na sataka kwenda. Bora tu niwe na support ya mtu wa kunisukuma. Hata nimejaribu kuongea sana, hata naongeanga na hii Citizen kuuliza venye hata ninaweza pata hii ya kutembea badala ya kusumbua watu. Sababu hii kidogo inanisaidia tu kwenda choo wapi, lakini kutembea haiendi mbali. Changamoto mingi ya kupitia ni kulingana na ile shida tu ya nguo na ingine, hata ukula ni shida saa ingine, sababu ile pesa tunapata ni 2,000 na saa ingine inachelewa kupata hiyo pesa. Saa ingine tunaambia unawekewa simu ya mtu, mwenye anakusimamia aweke simu ya mtu, anawekewa na apatikani. Ai, tunapitia kwa shida sana, by the way. Shida mingi sana. Ukijaribu kutembea hapa kwa hii maofisi yetu ni ngumu kupata usaidizi, hakuna. Ukionekana wewe mlemavu hata unaangaliwa tu, hata unakanyangwa wakipita. Sijafunzwa mimi ni kukalia tu, nimekalia nikitembea mpaka nikasoea. Hakuna jambo hata utaratibu, hata saa ingine hii wheelchair niko naye hata imeseeka, inaenda inavunjika, nakaa chini, mtu ananibeba anaenda anachomewa, lakini nasikia wheelchair iko tu, lakini hatuoni. Hata sijui ya Narok inaendanga wapi, sababu sisi wenyeji hatupewi nafasi yetu ya kutembea kwa hii malami imetengenezwa. Hata ni hakuna mahali tutapita nafasi ya kutembea kivyetu, labda tukiingia ofisi kama kwa commissioner iko imetengenezwa, hospitali imetengenezwa, lakini sio yote. Lakini barabara hata tunapitana tuna pikipiki, ni Mungu tu ndiye anatulinda. Saidi fumbi, pikipiki, magari, hata tia gasi kitubu, hata polisi wale wanatupa, hata kukujali kama ni watoto wako hapo au ni mlemavu. Unakunywa hiyo moshi ya tear gas. Tumezoea, lakini Mungu ako na sisi tu. Mimi naomba kwanza nitafutiwe, naambia governor, naambia hii pare hiyo, mtafutie hii wheelchair ya kutembea peke yake, sababu ndio itanisaidia mimi. Mimi ni mtu mzima, mimi sio mtoto, na mimi naweza enda popote, na mimi niko na kila kitu yangu naweza enda kuangalia, hata nikiwa nyumbani naweza enda kuangalia kondo yangu pale na najipeleka. Bali ya hakuna kitu nimepata. Sijalipwa mahali nilikuwa nasimamia, akili anisimamia, hakuna, imesema hiyo kitu hakuna. Nikachoka sababu ni magorofa. Huwezi enda huko kwa akili ni gorofa, huwezi fanya nini. Hata hii ofisi yetu ya walemavu, hata ingefaa ni sisi ndio tuko kwa hii maofisi. Juu tumesoma kiasi, tunajua kuongelesha watu wetu, lakini wanaenda kuweka watu wanatembea mguu hata hajui shida yetu. Mwenye tunataka akae kwa hiyo ofisi ni yule anajua shida yetu. Sio mnaenda kuweka mtu ameshiba ako na kitambi pale na mguu yote, akuja atuambie ati iko hivi. Anajua nini? Na hajui shida yangu. Inabadilisha baada, hata anabadilisha baada ya mwezi 5 mguu juu inakuliwa na au kama chuma kuvunjika, inapeleka garage, inachomewa na makanika. Hata hii yangu imechomwa, hata imeisha. Sijui, naomba tu Mungu venye nitapata wheelchair ingine. Hii kama hii nimechangiwa na watu nikanunua na 45,000. Hii niko naye. Haya, ile mimi ni mtu mzito, sitembei na hii wheelchair kidogo. Natembea na ile wheelchair mzito ambaye naweza tembea. Sasa kama ninataka kwenda hata choo mpaka nipee mtu 50 anipeleke choo. Sasa nikiwa na wheelchair yangu ya kutembea peke yake na ninaona iko, nitashukuru sana na Mungu ndio atabariki nyinyi wale wanatembea.
Kutoka katikati mwa mji wa Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Changamoto ni nyingi ambazo wanakumbana nazo watu wenye ulemavu, na amezungumza mengi, ameyatoa ndani ya roho, lakini ndio ukweli ambao upo. Kwa hivyo na kutokana na kauli yake anaashiria kwamba watu wenye ulemavu wakipata usaidizi wanaweza kujitegemea. Pengine tuzungumzie sasa yale mazuri ambayo yanatokana kwa kusaidia watu ama kwa kuhakikisha kwamba wenye ulemavu wamepata viti vya magurudumu na wanaweza kutoka hatua moja hadi nyingine. Kuna wale watu ambao pengine Alfin umefanya nao, umekuwa ukiwahudumia, baada ya muda unakuja unaona wamepata wheelchair, maisha yanabadilika vipi?
Asante sana. Kwa wale ambao nimeshughulika na wao ama nimewahudumia, vile tunafanyanga kazi zetu, huwa wanakupatia historia ambayo inakutia motisha kuendelea kufanya hiyo kazi. Manake unapata wale ambao walikuwa wanawekwa ndani ya nyumba, kwa sababu ya kupata hichi kiti cha magurudumu, saa hizi wanaweza kutolewa nje.
Sasa wanaweza toka nje hata na wao wenyewe wakapate kuingia katika masala ambayo inaendelea katika jamii zao. Wana socialize na watu kuliko hapo awali ambao wangekaa ndani ya nyumba hawawezi kushiriki na watu wengine. Jambo lingine ni kwamba watoto ambao wamefika miaka ya kwenda shule, saa hizi wanaweza nenda shuleni. Saa hizi wanaweza, na utapata hawa wanafunzi pia wanakuanga werevu. So shida tu ni ile masuala ya kuweza kutoka, lakini kwa sababu ya hii kiti chenye magurudumu imewasababisha wakaweza kwenda shule wao wenyewe. Na katika ile kutangamana na wenzao unapata wanaanza kudevelop a lot of skills, socialization skills, jinsi ya kukaa na watu wengine, jinsi ya kushiriki na watu wengine, kwa sababu unajua mtu anapojitenga na kaa peke yake, kuna skills ambazo anazipoteza. Unapata mtu anaanza kukua mwoga, hajui atatangamana na watu aje, lakini kwa msaada wa hizi viti ambayo viko na magurudumu wameanza kubuild hizo skills. Na wazazi tukikutana na wao, kwa maana vile nimekwambia huwa tunazunguka, so unampatia leo, muda ule mwingine ukikuja anakuelezea kwamba mtoto anaendelea vizuri, ameanza kwenda shule na anaweza kujifanyia mambo mengi. Mtoto ambaye unaweza mtuma hapo nje ukamwambia niletee kitu fulani, anaweza kimbia akaileta bila shida, kwa sababu anajisukuma yeye mwenyewe. Anaweza cheza na wenzao, na kuona ile tabasamu katika nyuso za watoto inafurahisha sana. Asante.
Stella, pengine tueleze, umewahi kufikiria ungekuwa huna kiti cha magurudumu ungekuwa wapi hivi sasa? Na kwa vile umepata hiki kiti kimekufikisha wapi? Tunazungumza hivi kwa sababu tunataka kumfikiria yule ambaye yuko mashinani, yule ambaye hana uwezo ama hajabahatika kupata kiti kama hiki. Wewe kimekusaidia vipi? Kimebadilisha maisha yako namna gani?
Swali nzuri sana Hamadi. Ningependa kusema kiti cha gurudumu ni kama mguu. Like sasa wewe. Kutokana na kiti hiki nimeweza kwenda shule. Kutokana na kiti hii naweza kutravel kutoka point A to point B. Kutokana na kiti hili naweza hata kukuja hapa kwa sababu singekuwa nayo basi ningekuwa venye tu mwenzangu amesema, ningekuwa maybe kwa nyumba. You're not confident, hauna ule confidence ya kwenda kutangamana na watu kule nje. Kiti hili limeweza kunisaidia kwenda shuleni vile nimesema, linaniwezesha kwenda kazini asubuhi na pia linanipa ile confidence kwa sababu pia usipokuwa nayo na hauwezi maybe kutembea kutumia crutches, maybe itabidi utembee chini na hiyo pia ina affect your self esteem.
Self-esteem.
So ningependa kusema kiti hiki ni cha muhimu na that's why we are here to celebrate hiyo International Wheelchair Day on 1st March, kuweza ku appreciate wheelchairs na vile ambavyo inasaidia maisha ya watu ambao wako na ulemavu na pia kuweza kuangazia wale ambao hawana wheelchair na kuona ni vipi tunaweza kufanya ili pia hao waweze kukua independent kupitia viti vya magurudumu. Yeah.
Bwana Ng'ang'a, swali hili ama ni pendekezo ama ombi kutoka Taita Taveta. Anasema toka Mwarusa Taveta, anaitwa Alfred Letemere. Pongezi kwa wataalam. Ombi langu wangeweza kuzunguka kila kaunti hata huku kwetu Taita Taveta na kutoa elimu na msaada kwa walemavu, ingekuwa bora zaidi na tungeshukuru.
Asante. Jina lake umesema tena ni Ole
Anaitwa Alfred Letemere.
Letemere. Bwana Letemere, nashukuru sana kwa hilo swali na himizo hilo, na kama Bethany Kids tunazunguka kaunti zote za hii nchi yetu, na hadi leo kuna watu ambao wako Voi na wanapeana viti vigurudumu wakifuata mikakati ambayo tumetaja leo, na kwa hivyo tungependa kufanya zaidi, lakini pia resources ama hela na mambo mengine ya kufanya hiyo kazi ndio inakosekana, na kwa hivyo tunawahimiza wengine wengi wafadhili wajumuike nasi ili waweze kufanya hiyo kazi. Na kwa yale mada ambayo umetupa, tungependa pia kushare na wewe namba zetu ili uweze kufuatilia na tuweze kujua ya kwamba tunaweza kuja na tuwasaidie watu wa sehemu ambao umetoka.
Kuna mwingine ameuliza kwani hicho kiti shilingi ngapi?
Gharama ya kiti inalingana na kwa kweli kama idara yetu kupea mtu kiti kuna fee ambayo tunalipisha. Fee ni 5,000.
Lakini kupata hicho kiti inalingana. Tunanunua viti kutoka shilingi 20,000 hadi elfu karibu 200. Zingine inabidi tulete kutoka nchi za nje ili ziwe hapa.
Hizo ni kama zipi?
So kama hizo za 200 na zaidi ni zile ambazo zinajipeleka kama yule ambayo huyo mzee kutoka Narok alikuwa anaomba. Na zingine pia ambazo ziko na more structural support, I think zinaitwa intermediate, zile ambazo zinahitaji mtu ambaye hana nguvu ya kushikilia viungo vyake vya juu. Na gharama hiyo ya 5,000 tunaiweka ili watu wawe na ownership ya kiti, kwa sababu sometimes mtu akipata kiti ambacho ni cha bure anapuuza, na hichi kiti
Hakipatii thamani inayostahili, anajua hiki kikiharibika nitapata mwingine atanipatia.
kabisa, na nitampigia either David ama Alfin nimwambie kiti chako kimeharibika, na ilhali ni kiti changu natumia.
Mchake.
So tungependa watu wawe na hiyo ownership, lakini pia ili tuweze kuzunguka kama tumehimizwa na huyo Alfred kutoka Taita Taveta, tuzunguke nchi nzima. Na ningependa nikiongelea gharama saa hii, niwaulize serikali wa consider kuondoa railway levy na IDF levy kwa wheelchairs zikija, whether ziko fully assembled ama ziko broken down, kwa sababu ni gharama kubwa sana kuleta wheelchairs kutoka nchi za nje. APDK wanatengeneza wheelchair humu, lakini hata hao hawawezi meet haja ambayo iko katika nchi yetu. So ni himizo pia kwa serikali letu watusaidie na waje. Tumesaidiana sana na kaunti kama za Nandi, Migori, ili wanasaidia kuwalipia constituents wao hiyo 5,000, na pia wanasaidia kuleta hizo wheelchairs kutoka kwa store yetu hadi pale ambapo tunaenda kupeana. Na sasa hii hata ningeshukuru pia wakuu wa National Council upande wa Voi ambao wamesaidia sana sisi kuleta timu yetu hadi Voi kupeana hizo wheelchairs ambazo zinapeanwa huko.
Kuna huu ananiuliza, tafadhali niulizie, anasema ni Dennis kutoka Uhuru hapa Nairobi. Baada ya kufanyiwa upasuaji wa kichwa nilipata matatizo ya speech, incomprehensible speech. Najaribu kutafsiri maanake ameandika Kiingereza. Haya, baada ya kufanyiwa CT scan nika lose balance. Ilikuwa ni ajali ya motorbike mwaka 2023 tarehe 1 mwezi 12 mwaka 2023. Situmii dawa yoyote, daktari amesema nisitumie dawa yoyote la, I only attend physiotherapy na anatumia walking frame. Ameambiwa kwamba ameambiwa awe akihudhuria occupational therapy lakini hana nguvu, mtamsaidia vipi?
Asante kwa hiyo swali. Kitu cha kwanza ambayo ningependa kumuhimiza ni kwamba assessment apate, vile ameendelea na physiotherapy, hiyo assessment ama kutoka kwa physiotherapist wake wakati anamuassess ameweza kumrekomendia wheelchair kwa mfano. So mahali ambapo tunaanza ni kitu tunaitanga, vile nilikuambia kuna vigezo vya shirika la afya la dunia. Kitu cha kwanza kumpatia mtu wheelchair inaanza na kitu tunaita referral. Mpaka kwanza hawe amerifaiwa ya kwamba unahitaji. Akifika mahali pale ndio anafanyiwa assessment na hizo procedures zingine zote zinafuata kutoka funding, assembling, fitting, afunzwe jinsi ya kuitumia na follow up. So kitu cha kwanza ni kupata ripoti kwa daktari wake wa physiotherapy kuhusu hitaji yake ya kama atahitaji wheelchair. Kwa sababu wakati unafanya mazoezi na daktari kuna vitu tunaita goals. Kuna zile matarajio, ile malengo yake ambayo anahitaji.
Malengo pia ameweka.
So wakati unaendelea na therapy kuna goals ambazo unafanya kazi kuielekea. So ikiwa utakuwa umeachieve hizo goals, ndio daktari atakupatia mwelekeo the next direction.
Okay. Fatuma Mohamed anasema mimi natumia wheelchair lakini nazuiwa kutoka nje, wakienda mahali wanafunga gate na kufuli na baki peke yangu kwa boma. Pengine ungeshauri watu kama hawa namna gani? Hawa wanaofungiwa na wale wanaofungia wenzao.
Hiyo ni baadhi ya zile changamoto ambazo tumesema, na Kitu cha kwanza ni kukutana na wale ambao wanamfungia, wapate kuelezwa ya kwamba hawa watu wako na uhuru, wanahitaji hiyo freedom. So wakiweza kumfungulia, kwa sababu wakati anapofungiwa anakatazwa mambo mengi. Tumeongea about kuhudhuria shughuli za hadharani, public events. Kunazo vitu ambazo wakati unahudhuria those public events inakusaidia kubuild. Tumeongea about esteem yako, wewe unajisikia aje ukiwa na watu.
Naam.
So wakati unazidi kutengwa, nafika mahali hata unaanza kujidharau mwenyewe. So jambo kubwa ni kuhimiza wale ambao wanamfungia ama kuwafundisha kwamba huyu mtu ako na uhuru na wapate kuelekezwa, kwa sababu saa zingine wanafanya hivyo pasipo kujua ile madhara wanasababisha kwa yule anayefungiwa.
Nadhani pia wenye ulemavu wanastahili kuhamasishwa kujijua, kujitambua na kujisimamia.
Kabisa.
Manake nitafurahi sana hapa kutoa mfano wa Stella. Stella anajielewa, anajifahamu na anajua haki zake. Na anajua nikifanya hiki ni kizuri hata kwa hadhi yangu, yani kwa mimi mwenyewe pia vile ninavyojisikia. Manake tulipokuwa tunapanga ni wapi atakaa, tukamwambia kae hapa, akasema sitaki kukaa hapo. Kwa sababu nikikaa hapo nitahisi ni kama mnanibagua na mimi si tofauti kama nyinyi. Ni kwa sababu tu sina uwezo wa kutembea. Kwa hivyo iwapo mtu una mtoto ambaye ana ulemavu ama wewe mwenyewe ni mtu ambaye una ulemavu, jaribu kuhudhuria vikao ambapo mnakwenda mnahamasishana. Nadhani pia mnakuaga na kama support groups, sio?
Ndio.
Ambazo mnakaa pamoja, mnazungumza changamoto zenu. Kwa hivyo watu wasiwafungie watu wao ndani kama vile Fatuma Mohamed anavyofanya. Kwa hivyo Fatuma, kama unatusikiza kwa sasa ama unatutizama, watakaporudi nyumbani leo waambie wasikufungie tena. Waambie umesikia kwa Citizen TV kwamba nastahili kutoka na mimi niweze kutangamana na wenzangu. Maanake utakapotoka nje utajijua, na nina hakika baadaye watakuja pia nao watafurahi kwamba tulimwachilia akatoka nje na sasa amekuwa si mzigo tena kwetu. Pengine kuwe kuna matatizo mengine ambayo hatuyajui, lakini kama ni ulemavu tu peke yake, sidhani kama hicho ni chanzo cha kumfanya mtu afungiwe ndani ya nyumba. Sharon kutoka Kitale anasema anafurahia mnachokifanya na naomba Trans Nzoia pia mtufikie ili watu wetu wafaidike na hiyo program. Bwana Ng'ang'a, kwako.
Tuko na kliniki ya Kitale na hata kama sina tarehe saa hii, lakini tunakuja Kitale na tutawasaidia wale wote ambao watakuja kwa njia ambayo tunaweza.
Sawa. Ian kutoka Naivasha ananiambia, Mwana Hamisi, mwambie David Ng'ang'a twampenda sana kama wana Joy Town.
Ian Masese. Hata mi nawapenda sana, asanti.
Haya, anakupatia maua yako. Huwa anapenda mtu mpatie maua yake akiwa bado yuko hai. Kwa hivyo ujue unapendwa kwa kazi unayofanya na yale ambayo unafanya kusaidia jamii.
Na ukinikubali.
Huwa anauliza, je, kuna mikakati ipi ambayo serikali imekusudia kuwasaidia walemavu katika ajira kwenye sekta za serikali? Ingelikuwa vyema wawe considered 70 katika nafasi za kikazi, maana sio rahisi. Sijui kama unaweza kuzungumzia hilo japokuwa huko katika sekta hizo.
Sina maelezo ya kutosha, lakini najua ya kwamba serikali inajaribu kwa njia nyingi kwa kuondolea watu ambao ni walemavu, kuwaondolea kodi, na pia kuna mikakati ya kuwapa fund transfer kila mwezi wale ambao hawajapata ajira bado. Na pia kwa constitution yetu kuna malengo ambayo ya kuwapa ajira kiwango fulani cha watu ambao wana ulemavu. Lakini sometimes, mara nyingi watu hawajui, sisi kama raia hatuelewi. Na so timu yetu kuna social workers ambao wanazunguka na timu zetu na wana maelezo yote ya kuambia watu jinsi ambao ya kuchukulia kwa unguvu kazi ambazo serikali inafanya kuwasaidia wale ambao wana ulemavu.
Sawa sawa. Elijah Wanyama, tumepata maoni yako, tumeyasikiza, umetufunza pia, haina haja nirudie, nadhani ni katika hali za kuelimishana na pia wenzangu pia nimewafahamisha hapa. Haya, Joseph kutoka Murang'a anasema hiyo kazi wanafanya ni mzuri sana, Mungu awabariki. Kuna mmoja hapa alikuwa ameuliza swali, anasema okay. Tafadhali hiki kipindi cha watu wenye ulemavu kirudiwe wakati network ya Citizen itakuwa iko sawa, inatusumbua sana. Nadhani hilo ni swala ambalo linafaa kushughulikiwa huko juu, lakini kuna mmoja hapa Sijui kama nilitaja huyu ambaye alikuwa na kiti, ana tatizo la ugonjwa wa kisukari
Yes, ulitaja.
na tulimpatia suluhisho.
Tulisema ya kwamba kuna viti kadhaa ambavyo tutapeana kwa sababu ya kualikwa huku ili ziwapate watu kama na ni yeye, I think mmoja ilikuwa yeye atapata kiti.
Okay. Kuna moja nadhani nili screenshot hapa, maanake zilikuwa zinakuja nyingi. Hapa naona imenipotea. Haya, wacha niitafute, nikiipata nitaisoma, lakini kwa hivi sasa bado tunazungumzia the positive impact ambayo viti vya magurudumu vimeleta. Umetuambia kwamba wazazi wanaona kwamba watoto wao wanajisupport vizuri. Tukija kwa watu wazima nao, kuna dhana na nitaita dhana na mtaniwia radhi kwa hilo, lakini watu wanadhania na kusema kwamba watu wenye ulemavu ama wenye ulemavu huwa ni wakali sana. Sijui kama umelipata hilo Stella, kulisikia.
Nimelisikia.
Ehe, sasa tufafanulie dhana hiyo, ni kweli? Na kama ni kweli inasababishwa na nini? Na kama si kweli hiwa ni vipi?
Nitasema ni kweli na si kweli. Most of the times watu wenye ulemavu hawaeleweki. Like wanajaribu kujieleza lakini society haiwaelewi. Ni kama mimi nije niseme hapa hivi nahitaji ramp. Ndio next time nikija niweze kuingia vizuri. Then nije uwe ni kama unanipuuza ama huoni how important a ramp is. So kama tu mwanadamu yoyote utakuwa upset na utatend kuproject hiyo aggressiveness. That's why inaonekana ni kama ni wakali, lakini si hivyo. I think ni kuwa society around haielewi yale changamoto ambao wanapitia, na kutokana na hiyo inafanya wawe aggressive, which comes out as yeah.
Alfin, umekaa nao wewe. Huwa ukikaa nao unawachukulia vipi? Amesema ni kweli na si kweli. Je, we kwa mtazamo wako wakati unafanya kazi nao wamekuzoea? Na pia Ng'ang'a pia itabidi tueleze, manake wengi hapa ni kama wamekuzoea na wanakupenda vile unavyofanya kazi nao. Tunataka utueleze, manake kuna mwingine pengine anaangalia anasema Stella hajasema kweli, hapana, watu wako hivi na hivi. Je, ukweli ni upi?
Vile amesema ni kwamba inategemea vile unahusiana na hawa watu. Ikiwa utahusiana na wao kwa njia ambayo wanaona wameheshimika, sidhani kama watakuwa wakali kwako. So it depends with the rapport. Mumeingiana aje na wao? Je, umewaelewa venye wanakuambia? Wajua wakati mwingine anakuelezea mambo yake lakini hutilii maanani. Unajifanya unasikia lakini uko na shughuli zako. Hiyo ni kitu ambayo inafanya hata mimi binafsi ukianza kunifanya hivyo nitaanza kukasirika. So ni lazima tuelewe ya kwamba wao ni binadamu, wako na hisia kama sisi, na wakati unazungumza na wao wapatie heshima ambayo wanahitaji, wapatie ile umakinifu ambayo wanahitaji. Na ukianza kuelewana na wao ama kukuwa na mwelewano mzuri na wao, sidhani kama watakuwa wakali kwako. Wengi nimewasiliana na wao katika masala ya kazi yangu na unapata mnaelewana vizuri. Nakwambia daktari, kuna kitu uliniambia wakati ule nilifuatilia, lakini nilipata changamoto mahali hapa, unaweza nisaidia saidi hapo? Huwezi pata akiwa amekuwa mkali kwako. Japo kunao wengine ambao unawapatia mawaidha, wamekuwa wakipewa hiyo mawaidha lakini hawaoni suluhisho. So mtu anafika mahali nasema breaking point, anaanza kukasirika tu. But hiyo ni hali ya maisha, so mpaka tuwaelewe.
Hata mi ningekubaliana na Stella na Alfin niseme kama binadamu wote tuko tofauti. Na mi napenda mpira, na kwa mpira kukiwa na kuna timu mbili ambazo zinacheza against each other. Moja ina offense inajaribu kuwafunga bao na wengine wanajaribu kukataza kufungwa bao. Ningesema dhana hiyo ina reflect society vile ambavyo tunawa treat watu ambao either wanatumia wheelchair ama wako na ulemavu. Usipompa mtu heshima ambayo iko ndani yake, kwa sababu ni binadamu kama wewe, usipomheshimu kuna uwezekano ya kwamba itafika mahali atake kujitetea. Na atakijitetea maybe kwa njia ambao hutarajii. Mimi wengi wamenifunza Upendo. Umesikia wakisema akina Ian, nimeishi nao kwa shule miaka karibu 5 na tunakutana hadi nje. Na hizo miaka mimi nikisema kama kuna mambo nimejifunza mengi ambayo ni mazuri ya upendo na kuishi na binadamu wenzangu, nimejifunzia hiyo shule. Shule ya watoto ambao ni wako
Wenye ulemavu.
wako na ulemavu. So ningesema kama binadamu wengine wote tuheshimiane, na ukimheshimu mtu utaona, utamuona vizuri, utamjua vizuri. Na wengine pengine unaona strictness ya mtu unafikiria ni ubaya ama ukali. Lakini tumeumbwa wengine kama mimi ukinipata kazini niko na ukali.
Nyingine.
Yes, ukali ambao unahitajika. So pia
Kwa hivyo nadhani tujaribu kuwaelewa na uwaelewe pia katika zile hali utakazokutana nao.
kabisa. Kabisa.
Sawa sawa. Kwa hivi sasa tunapumzika kidogo ili tuweze kupata vidokezo ama muktasari wa taarifa ambazo tutakuletea saa 7. Tutakaporudi tutakuwa tunamalizia malizia. Iwapo basi utakuwa una swali ambalo ungependa lijibiwe ama maoni yoyote kuhusiana na mada yetu ya leo, wakati ndio sasa. Hili swala hili tulizungumza tu, ilikuwa ni nje ya kamera, lakini nataka tumjibu. Nataka tumjibu ili aweze kupata suluhisho vile alivyokuwa anataka.